Karibu katika maswali na majibu. Leo nataka tuangazie kitabu cha Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Ningependa tulishughulikie hili swali ambalo linasema mbinu rejeshi imetumika kwa wingi katika hadithi ya Fadhila za Punda. Thibitisha, alama ni 20. Tunajua mbinu rejeshi ni mbinu gani, kwa hivyo singependa kuzungumzia sana. Kwa mbinu rejeshi, msomaji anajua kwamba baada ya masomo Lilia alipata kazi kwa meneja wa benki. Kumbuka kwamba hatukuambiwa moja kwa moja kwamba Lilia alipomaliza shule aliweza kupata kazi, lakini tunakuja kupata baadaye wakati Luka amepata kuwa gavana, ndio anamwachisha kazi. Anapomwachisha kazi sasa ndio tunakuja kujua kwamba kumbe Lilia alikuwa anafanya kazi ya meneja ambayo sasa Luka amemwachisha. Kwa hivyo hatukuambiwa moja kwa moja, ni katika mbinu rejeshi tulikuja kujua kwamba Lilia alikuwa meneja wa benki mojawapo katika maeneo hayo. Kwa mbinu rejeshi, msomaji anajua kwamba kanisani kulikuwa na mhasibu aliyefanya kazi nzuri. Kwa hivyo ni kwa sababu tunashangaa ni kwa nini Luka anamwachisha kazi bibi ati aende kusimamia mambo ya kanisa ama au uwekezaji wa pesa kanisani, ili hali kulikuwa na mhasibu aliyefanya kazi nzuri. Hatukujua mambo ya huyu mhasibu, yamekuja tu katika mbinu rejeshi. Luka alikuwa na tabia ya kutobadili nia. Mkewe alijaribu kumrai asiingie katika siasa, akakataa katakata. Hili linajitokeza kwa mbinu rejeshi. Haya yote tunayapata katika mbinu rejeshi ni kwa sababu hatujaambiwa moja kwa moja katika hadithi, lakini tunakuja kuyapata baadaye katika mbinu rejeshi kwamba alikuwa akishikilia jambo, si mtu wa kubadili nia kwa haraka. Mbinu rejeshi pia inatumika pale ambapo msomaji anajua kwamba Lilia alipoteza mtoto mimba ilipoharibika akawa mwenye huzuni tele. Luka hakujali. Haya maneno yote ambayo ya mimba ya Lilia kuharibika hatukujua, tulikuja kuyajua katika mbinu rejeshi. Hayo yote tumeambiwa kwa mbinu rejeshi. Kupitia kwa mbinu rejeshi pia tunajua tabia na tamaa ya Luka na nia yake ya kuwa mwanasiasa inachipuka. Lilia alikuwa ameishi katika ndoa miaka 4. Hakujua Luka alikuwa na nia ya uongozi, hakufahamu hilo, lakini tumekuja kupata hizi tabia zake zote zinakuja kupitia kwa mbinu rejeshi. Lilia alikuwa ameishia katika ndoa miaka mingi. Kwa mbinu rejeshi pia, fungua tu. Kwa mbinu rejeshi msomaji anajua kwamba kila mara Lilia alipotembelewa nyumbani na marafiki zake, mumewe alikuwa akijua na kumpiga vibaya. Kwa hivyo alijitenga na watu na kuishi kwa upweke. Hayo yote yanamfikia msomaji kupitia mbinu ya mbinu rejeshi. Kupitia mbinu rejeshi msomaji anafahamu kwamba siku Lilia alimtishia Luka kwamba angemstaki alipigwa sana. Hiyo inamfikia msomaji kupitia mbinu rejeshi. Siku ile ambayo Lilia alisema kwamba angemstaki kwa polisi, aliweza kupigwa sana, na tunajua hayo kwa mbinu rejeshi. Usaliti wa yule kiruka njia unamfikia msomaji kwa mbinu rejeshi. Mamake Luka ana usaliti wa yule kiruka njia unamfikia msomaji kwa mbinu rejeshi. Kumbuka kiruka njia Maneno yake tunakuja kuyapata kwa pale hospitalini. Mamake Ruka anamfahamisha kuwa yule mwanamke aliyethamini kuliko mke wake alimtoroka alipoambiwa hangetembea tena. Yule kimada wa Ruka alipoambiwa kwamba pale hospitalini kwamba Ruka hangeweza kutembea tena, aliweza kufanya nini? Kutoroka na hakuwahi rudi tena pale hospitalini. Sasa haya maneno yanatufikia sisi wasomaji kupitia mbinu rejeshi, kwa sababu mamake Ruka ndiye anatufahamisha haya maneno. Hayakusema moja kwa moja kwamba yule mwanamke hakuweza kurudi kwa sababu hiyo. Tunapata kutoka mbinu rejeshi ambayo ni mamake Ruka ndiye anatufahamisha kuwa yule mwanamke hakuwahi rudi tena pale hospitalini wakati aliambiwa kwamba, wakati alijua kwamba Ruka hangeweza kutembea tena. Kwa hivyo alimsaliti yule kimada, alimsaliti Ruka pale hospitalini na kumwacha pale. Hayo yote tunayapata katika kupitia kwa mbinu rejeshi. Kwa mbinu rejeshi, msomaji anajua kuwa daktari alishatoa ruhusa ya Lilia kwenda nyumbani. Naam, hayo yote tunayajua kupitia kwa mbinu rejeshi. Vile vile Pastor Lee anakumbuka jinsi mke wake alivyokuwa mzuri. Nitapata wapi mwandani kama mke wangu marehemu kipenzi changu. Hii tunajua kwamba mke wa Lee, Pastor Lee alikumbwa, alipata ajali. Ni kupitia katika mbinu rejeshi tunapata kujua kwamba mkewe aliaga dunia kupitia kwa ajali, na tunapata kwamba Lee Imani alimpenda sana mke wake kupitia kwa mbinu rejeshi, kiasi kwamba hangeweza kuoa mke mwingine kwa sababu kulingana na yeye hakuna mwanamke mwingine ambaye anaweza hata kukaribia kufanana au kuwa na tabia kama ya bibie marehemu. Hivyo tunayapata hayo yote kupitia kwa mbinu rejeshi. Kwa mbinu rejeshi msomaji anajua kwamba mamake Ruka aliishi kwa taabu mno, na hata alipohamia mjini bado shida zilimwandama. Akakosa chakula, akakosa kuwa na malipo, akakosa kuweza kulipa kipanda na mahitaji mengine muhimu hangeweza kumudu. Kwa hivyo tunapata katika mbinu rejeshi kwamba walikuwa maskini hohehai. Msomaji pia anapata kujua kwa mbinu rejeshi kwamba Ruka alikuwa mwerevu mno shuleni. Tunaambiwa kule kwamba alikuwa wembe katika masomo. Kwa hivyo tunakuja kujua kupitia mbinu rejeshi kwamba Ruka alikuwa mwerevu sana katika sekta ya kusoma. Mhubiri Lee Imani alikuwa akihubiri mara kwa mara kwamba Mungu ni upendo. Lilia anamkumbusha ndio asimbague Ruka. Hili msomaji analipata kwa mbinu rejeshi. Vile vile mbinu rejeshi inatumika pale ambapo msomaji anajua kwamba Lilia alipata kichapo cha umbwa, kichapo kibaya kwa kumuuliza Ruka mwanamke aliyeandamana naye kila wakati alikuwa nani. Wakati Lilia alijaribu kuuliza yule mwanamke kimada wa Ruka alikuwa nani, alipata kichapo. Kwa hivyo hiki kichapo tunakipata sisi kupitia kwa mbinu rejeshi. Kupitia kwa wauguzi, msomaji anapata kujua Ruka alihusika katika ajali mbaya sana, nusura afe, huenda hata asitembee tena. Kumbuka kwamba hatukuambiwa moja kwa moja kwamba ndio huyo Ruka alikuwa kwa gari akaanguka akapata ajali. Hakuna mahali tulipata kama hiyo. Tumekuja kupata kwamba Lilia anapokuwa hospitalini anaangalia kando yake, anapata kuna mtu ambaye amefungwa bandeji. Anashangaa huyu ni mtu gani, alikuja hapa saa ngapi? Kwa hivyo tunakuja katika mbinu rejeshi tunampata Lilia Ruka akiwa hospitalini. Akiwa hospitalini. Tumejua hayo yote kupitia kwa mbinu rejeshi. Naambiwa atakuwa hewani katika muda wa saa moja kuanzia sasa. Haya, Dakika 10 uwe tayari tuondoke. Naambiwa atakuwa hewani katika muda wa saa 1 kuanzia sasa. Haya, dakika 10 uwe hapa tuondoke. Weka dondoo hili katika muktadha wake. Kwa hivyo tunataka utuambie kwamba haya ni maneno ya nani, alikuwa anamrejelea nani, dhumuni, lengo la kusema haya ilikuwa nini na walikuwa wapi. Kwa hivyo tunataka kuzingatia hivyo vigezo vinne: nani anazungumza, anamrejelea nani, ni sababu ya maneno hayo kuzungumzwa ni yapi. Haya ni maneno ya Bwana Kalia akimwambia Jack kwenye simu. Hii ni hadithi ya Toba ya Kalia. Kwa hivyo ni katika hii hadithi tunampata Jack, haya ni maneno ya Bwana Kalia akimwambia Jack Masumbuko kwenye simu. Alikuwa amempigia simu Jack ambaye alimpigia simu Jack ambaye alikuwa rafikie mwanawe Siri. Siri alikuwa amealikwa kwenye mahojiano katika runinga ya Kikwetu na alitaka wazazi wake pia na rafiki yake Jackie akuwe pale katika mahojiano hayo ambayo yangefanyika kupitia kwa njia ya Skype. Hivyo ukiangalia tumezingatia hayo hivi vigezo vinne kwamba nani anazungumza, anamrejelea nani, sababu ilikuwa gani. Tumemaliza hiyo. Fafanua maudhui matatu ambayo msemaji wa maneno haya anawasilisha. Maudhui ambayo msemaji ni Bwana Kalia. Kalia kwanza ni mnafiki, ni mfisadi, ni fisadi, ni mnafiki. Maudhui ya kwanza ni ubinafsi. Ubinafsi wa Kalia unatokea wapi? Kwanza alikataa kumlipia Jack karo ya chuo kikuu. Kumbuka wazazi wa Jack walipoaga dunia, Bwana Kalia aliahidi kwamba angemsomesha Jack hadi amalize masomo yake, jambo ambalo hakulifanya. Zaidi ya hiyo, alichukua nafasi ya Jack ya kufadhiliwa masomo huko Uchina ikapewa mwanawe Siri. Huo ni ubinafsi wa hali ya juu. Kuna unafiki katika jamii pia. Bwana Kalia anawasilisha unafiki katika jamii. Bwana Kalia hakutaka Siri atoboe siri ya maovu yake. Huo ni unafiki kwamba Siri alipotaka kutoa siri ya baba yake ya yale maovu aliyoyafanya, Bwana Kalia hakutaka. Unakumbuka alipotoka akaenda pale kwa choo, alipopiga simu anataka kupigia Jack Siri simu amwambie asiongee maneno fulani, na tunaona kwamba hakutaka hiyo siri kutopolewa. Ufisadi katika jamii. Ufisadi unajitokeza katika Bwana Kalia alimnyang'anya Jack nafasi yake ya kufadhiliwa masomo huko Uchina na kumpatia mwanawe Siri. Huo ni ufisadi. Mwanawe msemaji ni Hafidhina. Thibitisha. Hafidhina ni mtu ambaye hawezi kukengeushwa, ni mtu ambaye si rahisi kumgeuza au kugeuza utamaduni wake. Kile ambacho ameamini si rahisi kukigeuza na kumwambia vitu vingine au kumwezesha kufanya mambo ambayo hakuyaamini tangu kitambo. Na kwa ufupi ni mtu ambaye anadhamini utamaduni wao, hawezi kukengeushwa hata ukifanya nini. Mwanawe huyu ni Siri. Sasa tunamzungumzia Siri. Siri mwanzo alichukizwa sana na mkengeuko wa Monica wa riwaya ya Mwisho wa Kosa, ambaye alikengeushwa na maisha ya Ulaya. Siri aliweza kuchukizwa sana na mkengeuko wa Monica wa riwaya ya Mwisho wa Kosa, ambaye alikengeushwa na maisha ya Ulaya akachukia uasilia wake. Huyu Monica tunaambiwa pale, hii ni hadithi ndani ya hadithi, kwamba alipoenda Ulaya kusoma Alienda pale akasoma, ndio aliporudi nyumbani alianza kuringa, kaongelesha watu ambao walimtuma kusoma vibaya. Kwa hivyo Siri alichukia sana mkengeuko wa Monica. Kwa hivyo yeye hakutaka kukengeushwa, yeye hakutaka kubadilishwa ni ile hali ya masomo. Monica alikuja hapa akaanza kuongea Kisungu ambao wazazi hawezi wakasikia. Hataki tena kuongea lugha yao. Kwa hivyo alikengeushwa. Kwa hivyo Siri yeye hakutaka mambo kama hayo, kukengeushwa. Siri aliheshimu asili yake na aliamua kutobadilishwa na utamaduni za kigeni. Na tamaduni za kigeni. Alisema kwamba aslani sitokubali kubadilishwa na hali ya maisha ya mtu yeyote. Kumbuka Siri alipokuwa pale Uchina aliweza kuendelea kuzungumza Kiswahili na hata kukihifadhi na hata kuwafunza Wachina Kiswahili. Hakuenda pale na kuanza kujifunza Kichina au Kiingereza ndiye akuje kulinga huku nyumbani. Kwa hivyo hakuweza kukengeushwa. So tunamaanisha yeye ni afidhina. Aliishi Uchina kwa zaidi ya miaka 5, lakini bado aliongea Kiswahili kwa ufasaha na kutoa maoni yake mitandaoni kwa lugha sanifu. Kwa hivyo huo ni kujiweka vizuri. Mwandishi wa hadithi ya Harubu ya Maisha alidhamiria kusema nini kwa jamii? Mwandishi ambaye aliandika hadithi ya Harubu ya Maisha alidhamiria kutuambia nini? Lengo lake lilikuwa nini? Alikuwa anataka kufundisha jamii kitu gani? Mwanzo alitaka mwandishi anaelekeza waajiri wakome kuona wafanyikazi kama mali yao binafsi au mali ya kampuni ambayo wanaweza kutumia ovyo. Mwandishi alitaka kukosoa wale wanaasi sheria za barabara, kwa mfano waendesha pikipiki wasiotii sheria za barabarani. Mwandishi alitaka wazazi wanaotegemea wana wao kwa mahitaji fulani waelewe kwamba watoto wao walioajiriwa huwa na changamoto chungu nzima, huenda wasiweze kuwasaidia wanapohitaji msaada wao. Mwandishi alitaka kufunza jamii kwamba ni muhimu watu kutokata tamaa maishani wanapokumbwa na shida. Kikwai alipofutwa kazi yake jioni hiyo, alianza kupiga msasa tawasifu kazi yake akijua kwamba angepata kazi kwingine. Kwa hivyo hakupoteza matumaini kwamba amevutwa kazi sasa akawe na msongo wa mawazo. Hapana, alijua kwamba kuvutwa kazi si mwisho wa maisha. Mwandishi anaonya jamii kuhusu udaku. Vaite anamheshimu Mama Mercy kwa kuwa si miongoni mwa wanawake wenye udaku hapo mtaani. Mwandishi anaonyesha umuhimu wa wafanyikazi kuwa na umoja na uhusiano mwema. Kikwai anamtetea Irakosi angalau apate advance. Kikwai alipofika kazini na kumkosa Nirakosi, aliomba bosi asifike kama Nirakosi hajafika. Kwa hivyo huo ni umoja, ushirikiano katika kazini. Mwandishi alitaka kutufunza kwamba ni muhimu kuwa na ushirikiano, umoja, uhusiano mwema mnapokuwa kama wafanyikazi. Mwandishi alitaka kuelekeza watu watafute msaada wanapokumbwa na matatizo. Kikwai alizoea kukopa kwa Vaite. Pia aliamua kuomba msaada wa chakula kutoka kwa Bishop. Kwa hivyo unapokumbwa na tatizo, unapokumbwa na changa fulani, ni vizuri kutafuta usaidizi, kutafuta msaada. Ni vizuri kutafuta msaada kwa mtu ambaye anaweza kukusaidia. Usikufe na mawazo kwa sababu hutaki kusema. Ni vizuri kuzungumza na mtu ili upate msaada.